Shangilia Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Zinaenda kutenda katika jina la Yesu Kristo. Pengine uko pale.
Katika jina la Yesu tunatangaza uhuru wako Bwana katika watu wako, magonjwa yakatokomea katika jina la Yesu na uhuru wako Bwana na amani yako. Chochote kile, wewe ni wa pekee, wa thamani, Yesu wa thamani, wewe wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani, wewe wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani, wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani, haleluya, wa thamani, Yesu wa thamani. Silaha iliyotumwa kinyume na kazi yako, nataka tuende kutangaza. Hakuna silaha itakayo. Shangilia Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Hey. Shangilia Yesu aokoa, Yesu aokoa, Yesu aokoa, Yesu aokoa. Shangilia Yesu mkombozi, Yesu mkombozi, Yesu mkombozi, Yesu mkombozi. Shangilia Yesu. Bwana wa mabwana ameshinda vita. Bwana wa mabwana ameshinda vita. O Kalvari ameshinda vita. Golgotha ameshinda vita. Bwana wa mabwana.
Muziki wa Yesu. Haya, twende, twende vile, twende vile, twende vile, twende vile, twende vile. Haya, inua mguu mmoja. Ai! Hai! Inua mguu mmoja. Inua mguu mmoja. Haya, twende sasa. Twende. Twende. Kanyaga shetani. Kanyaga.
For how long have you been to that pool that has been of sin?
Kitimbwi ambao ni ya dhambi. Tumekuja kuambia kwamba Yesu Kristo amekuja katika mji huu.
We have come to tell you the Lord Jesus has come into this village.
Nikisoma maandiko in the book of Acts of Apostles, chapter number 10, chapter number 10, verse number 38, the Bible says, how God
And we read the word of God katika kitabu cha Mitume mlango wa 10, mlango wa 10 mstari wa 38, Biblia inasema ati vile Mungu aliweza kumwagilia
anointed Jesus of Nazareth with power and the Holy Spirit, and wherever he went, he did good.
Yesu Kristo mafuta na nguvu na Roho Mtakatifu, na kila mahali alienenda alitenda mema, alitenda mema.
He did good. The people party, Yesu Kristo pahali popote alienda, alitenda wema, alitenda wema, akakutana na kipofu Bartimayo.
Watu wa Bahati, Yesu Kristo, wherever he is, wherever he went, he did good. He did good. He met.
Zinaenda kutenda katika jina la Yesu Kristo. Pengine uko pale na unasikia vile neno limesema ya kwamba maji ni machungu. Uko pale kwa ndoa ambayo unasikia ina uchungu. Uko pale kwa biashara unasikia iko na uchungu. Uko pale kwa kazi umeajiriwa unasikia ni uchungu. Unasikia pengine hata ni kwa mwili wako unasikia ni kama kuna mauchungu mengi, lakini Biblia inasema kwa jinsi hii mwana wa Mungu akafunuliwa ili angamize kazi yote ya Ibilisi. Na ndio maana tuko mahali hapa gorofani ili kazi yote ya Ibilisi mahali hapa na katika mji wa Bahati tuangamize kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ningependa mahali ulipo, hata kama wewe ni mgonjwa, hata kama uko kwa nyumba, hata kama unatusikia ukitembea, kama wewe una ugonjwa, wekelea mkono pahali panakuuma. Na wakati tunanena maombi haya na neno hili la imani, tunajua ya kwamba Mungu atakuguza. Kama uko mahali pale na una mambo unaendelea yanakusumbua, wakati tunamaliza na ombi hili la kutamatisha, tunajua ya kwamba Mungu atakuguza katika jina la Yesu Kristo.